Ngwenyama bakithi baba.
Habari wananchi, salama kabisa. Naiona serikali yetu ya Kenya inaendelea vizuri kupitia NTN. Tumeungana na TNA, hospitali kubwa kubwa, kuleta hizi sindano za chanjo ili mupate matibabu wananchi wetu, msiathiriwe na hii corona. Haya, kisha kuna hawa watu wa barakoa, kuna watu wana barakoa nyingi. Kuna mtu ana barakoa tatu, si vizuri, anafaa shikwe huyo mtu. Kisha tumekuja na rais hapa, ataingia baadaye kuwapa kuhusu vitu vingi tumekuja navyo leo kuelimisha. Kuna wenye barakoa tatu, mbili, nataka wafatiliziwe vizuri, washikwe, wakamatwe. Kwa nini mtu awe na barakoa tatu na mwenzake hana ashikwa? Hiyo serikali lazima ichukue jukumu la kuwatafuta wenye barakoa mbili, tatu, nne. Hao ndo wanaleta upungufu wa barakoa. Alafu kuna machache nataka niwaambie. Kuna chanjo tofauti zimeingia, kuna kampuni ambazo sizo wanaingiza chanjo zao, kumbe ndo wanaleta ugonjwa. Msikubali wananchi. Chanjo ni ile ukija kupigwa sindano kama la ng'ombe, ndo hilo hilo. Hilo ndo chanjo la uhakika. Lakini ukiletewa kisindano kidogo ati sijui nini nini, usikubali, huo ni ugonjwa. Sindano hilo kama la ng'ombe sisi ndo tumezileta kwa uaminifu na rais wangu. Alafu kuna hawa maaskari, lakini tusiingie huko sije nikashikwa. Acha mwanzo tuingie huko kwenye pesa. Pesa, uchumi umeenda juu sana. Serikali yetu imezidisha kila ninio, price zimekuwa ghali, vitu vimekuwa ghali, tomato nini, watu wanalalamika huku. Rais wetu leo atatuambia kila kitu hapa kuwa zimeshuka, zimepanda, zimenini. Leo mtajua wananchi ukweli na mbivu na mbichi kweli. Na vile sitaki kusema mengi, nataka nimkaribishe rais wetu aje kutupa yale muhimu katika hii nchi yetu. Msogezee hapa rais. Sawa. Mpigeni makofi. Asanteni, asanteni, asanteni. Pigeni makofi. Karibu rais wetu wa Kenya.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Waislamu, assalamu alaikum, na Wahindi, namaste. Leo sina mengi ya kusema, bali nitanukuu machache ambayo yamesema katika serikali. Serikali imewekwa vikwazo kadhaa katika matumizi na baadhi ya vitu ambavyo vinafaa kufanywa. Kama bangi, cocaine na vinginevyo vimepigwa marufuku, basi leo hii pia tumeweka vitu tofauti ambavyo vimepigwa marufuku katika nchi hii yetu ya Kenya. Sote tunajua kuwa Waislamu katika mfungo wao wa kufunga, na tumepiga marufuku kufungua mwadhini saa 12:30, tutafungua saa 6 za usiku. Ukikamatwa unafungua time ambayo haijafika saa 6, utashtakiwa na kupelekwa mahakamani. La pili, sote tunajua jua linaangaza wakati wa mchana na linaangaza kwa ukali sana. Pia jua likishikwa linaangaza kwa ukali, litashikwa lipelekwe mahakamani kwa mahojiano zaidi. La tatu, sote tunajua mvua inanyesha katika hali ya maji. Sasa tumebadilisha, inafaa kunyesha katika hali ya juice. Ikishikwa linanyesha katika hali ya maji, mvua hiyo itashikwa na kupelekwa mahakamani katika idara ya Kenya Water kuhojiwa zaidi. La nne, hakutaruhusiwa tena mtu kutembea katika hali ya kutumia miguu. Watu wanapaswa kutembea kutumia mikono. Ukishikwa unatembea kutumia miguu, Utashikwa na kupelekwa mahakamani na kujibu mahojiano zaidi. La tano, hospitali zote zinapaswa kutoa huduma kwa wagonjwa na kuwastiri wagonjwa wao, ila hawataruhusiwa kupeana dawa, itabidi wapeane sumu. Hospitali yoyote itakayoshikwa inapeana dawa mbali na sumu itafungwa milele. La sita, alarm za simu, saa au kengele zimepigwa marufuku. Sote tunapaswa kutumia mabomu wakati wa kuamka. Ukionekana unatumia kitu chochote mbali na bomu, utafungwa kifungo cha miaka 7. La saba, atakayepatikana anatumia pesa ambayo haina sura ya babangu Uhuru Amin Kenyatta atashikwa na kufungwa kifungo cha miaka 1000. Kwa nini utumie pesa inayomwonyesha mnyama ambaye hakupigania independence? Yoyote, narudia tena, yoyote atakayepatikana amekidhi kuwa amefanya makosa niliyoyanakiri huko juu atashikwa na kupelekwa mahakamani na kujibu mahojiano zaidi. Mungu awabariki na Mungu aibariki Kenya. Asanteni.
Mwanzo tunawashukuru sana marais wetu kwa kuja kutupatia hotuba chache, kwa kutufungulia miangaza katika nchi yetu ya Kenya. Maanake ili jua nalo linawaka sana ili ndugu zanguni. Likishikwa ili jua itakuwa jambo zuri sana. Na pia tunawashukuru kwa kutufanyia mvua inyeshe juisi. Mwanzo ndo hawa marais wetu wanaenda nyumbani, wametoka kwenye White House.
Jua lazima tutalishika safari hii. Ndio.
Tunawashukuru sana na tunawapenda sana hawa marais wetu hawa. Yaani naona raha sana walichokisema leo, yani ndugu zanguni. Bado naona marais wetu wanasubiri magari yao. Naona leo ma V8 ma helicopter atashuka leo. Magari makubwa makubwa yani. Mwanzo naona raha sana. Sijui hata kutakuja gari gani. Naona hata etwa nini ile The Beast itakuja leo.
Rais wangu, kuna kitu mimi sijakubaliana naye.
Ndio. Unaona?
Ulisema pale tutatembea kwa mikono, sio?
Yeah.
Sasa ili jua tutalishika vipi? Nafikiria sana hilo.
Wewe kumbuka hii ni serikali ndio imenukuu vitu hivyo. Wewe mwanzo katika serikali wafaa utolewe mwanzo, lakini huko huko pesa mwanzo wapeleka wapi? Badala ununue suti, pesa wapeleka wapi?
Suti si mkubwa ili uliniachia la mwaka juzi.
Ha. Miaka 5 mizima wewe una suti moja. Ha. Magari hayaji.
Naona marais wetu mpaka sasa hawajaondoka. Naona kama magari yao yamechelewa vile. Jua linawapiga. Naona sasa hasira itazidi, yani watazidi kupandwa na mahasira. Maana ili jua ni haki yao waifunge. Ngoja nikaulize kama watataka lift. Waheshimiwa marais, naona mmesimama sana hapa, jua linawapiga.
Ndio.
Naona magari yenu kama hayajaja. Naomba niwapate na mimi lift kiasi.
Bila shaka, bila shaka ndugu yetu Muislamu.
Na magari yako Total.
Bila shaka.
Ni haki yenu marais, jua mulifunge bana.
Sana.
Ah, kumbe ni pikipiki.
Tumepandisha mafuta ndo magari hayana mafuta.
Niachie mimi nipeleke.
Wewe tulia wewe makamu wa rais.
Kwani unajua rais apelekwa na spidi ngapi?
Wewe panda. Huyu tutampatia kazi katika Wizara ya Elimu.
Ah, mpatie, mpatie, mpatie.
Utakuja ofisini kesho, lakini utalipitia nyumbani kwanza nje unibebe.
Asante mkuu, asante.